Wote ni wachezaji ambao walicheza kwa pamoja, lakini leo mmoja ni beki, mwingine striker. Idi Kipagwile, nafasi mtoto Idi, moja mbili tatu, Idi Kipagwile bado anamkuja, amekuja Kipagwile! Huyu ni Idi Kipagwile, mtoto Idi, unaweza ukasema hivyo. Consistency inaendelea, unaweza ukasema korosho zinaliwa hapa ama mpira korosho inaonekana. Idi Kipagwile alichokifanya ni kwamba aliona tayari ameingia katika box, akatulia kwa utulivu mkubwa, akampunguza beki ambaye alikuja, kisha akaweka mpira ule katika kimia chini ya kwapa. Wow, nice kweli kweli, fantastic sensational goal linafungwa hapa na Idi Kipagwile. Utulivu mkubwa mno ambao amefanya Idi Kipagwile.
Brilliant goal. Angalia jinsi alivyoweza kutulia, angalia option alizokuwa nazo na alichofanya ni jaribio sahihi golini, ambapo umaliziaji wake umewagea Namungo goli la kuongoza.
Idi Kipagwile, mtoto Idi, utakumbuka mchezo. Huyu ni Hans Masudi Msonga, wanagongeana tu hapa. Abdul mimina ndani kule, wow, what a goal! Linafunga bao gani hapa? Nice kweli kweli, bao zuri mno linafungwa na Wagosi wa Kaya hapa. Ilikuwa ni timing nzuri kweli kweli. Nimeona hapa pasi zikipigwa, huna nafasi tena, mlinda mlango anakosa nafasi hapa. Wow, nice kweli kweli. Rashid Mohamed baada ya mpira wa Majalo, unaweza ukasema mpira mzuri kweli kweli, Abdul aliumimina, akasafiri Rashid Mohamed Chombo akawafundisha Namungo jinsi ya kuchokoa pweza mwambani. Namungo FC wanafundishwa jinsi ya kuchokoa pweza mwambani.